Kwa moyo mkunjufu kabisa napenda kukukaribisha wewe mpenzi mtazamaji katika kipindi chako kizuri naamini unakipenda sana cha Makiki, Maadili na Kizazi Kipya, ambacho kwa sasa nakutaarifu kwamba kiko hewani. Mpenzi mtazamaji, kipindi chako cha Maadili na Kizazi Kipya bado kiko mkoani Dodoma. Na tukiwa huko basi tulikutana na kikundi cha wanasanaa vijana ambao wamejiunga pamoja na kusema kwamba hapa kazi tu, tufanye kazi. Wamekuwa kwenye sanaa, na kwa kweli kinachopendeza sana ni kwamba waliweza hata kutunga nyimbo za hii kampeni inayoendelea sasa hivi ya kusajili laini za simu kwa alama ya vidole. Tuwasikilize kidogo. Vijana wa Bioni, habari zenu? Marahaba, marahaba. Mbona mmechangamka sana namna hii? Nyie wasanii kioo cha jamii. Kioo kweli? Kwa sababu mnapokuwa kioo cha jamii, unapokuwa msanii, unakuwa na fans wako. Kuna watu ambao wanaangalia maisha yako. Wanataka kuiga wafanane na wewe. Sasa inakuwaje lakini wasanii wengi sasa hivi wa kizazi hiki hasa wanafanya mambo ambayo yanakosa maadili kabisa. Nini kinatokea?
Ni kweli vijana asilimia kubwa tunatoka nje ya maadili kutokana na nyakati hizi ambazo tulizonazo, ukitofautisha na wazazi wetu au vizazi vilivyotangulia hapo nyuma. Na hii hasa inatokana na teknolojia kukua. Teknolojia imekuwa, sasa matumizi yetu kwa uchache au kwa wingi yamekuwa tofauti na dhamira ya teknolojia inavyohitaji.
Mimi naamini nyinyi ndio mtakao kuwa baba bora. Hapa namuona binti mmoja pale atakuja kuwa mama bora. Nasikia binti wengine leo hakuweza kufika. Lakini kwa hali hii siamini kwamba wazazi wenu wamewalea muwe mabaradhuli. Wamewaleeni ili muweze kuwa watu wa maana katika jamii. Sasa inakuwaje katika mitandao ya kijamii mnaweka vitu ambavyo mpaka wazazi wenu tunashangaa?
Kama alivyoongea kiongozi wetu mwanzo kwamba utandawazi nao unachangia kwa kiasi kikubwa sana kupelekea mpaka vijana wengi tukaharibika kupitia mtandao. Kwa mfano tukichukulia, kuna vitu mtu anaweza kavifanya anavijua, lakini kuna mtu vitu vingine anaweza akavifanya akiwa vifahamu, si ndivyo? Mtu umeingia mtandaoni, unaangalia labda habari, kwa bahati mbaya ukakutana na picha labda dada fulani yupo hivi, dada fulani yupo hivi, kuna kitu pale unaweza ukachukua au ukaachana nacho. Kwa hiyo kuna mawili, ukiacha unapata faida, ukichukua unapata nini? Hasara. Kwa hiyo utandawazi au mtandao, kuna wengine wanatumia kinyume, kwa sababu mtandao kama mtandao kwa sasa hivi ni kama sehemu ya biashara, ni kama sehemu ya kukuzia jina, ni kama sehemu ya kujulikana. Mimi naweza labda nikachukua video yangu, nimedance kidogo, nimechukua video yangu nimetupia labda Instagram, nione watu waone, nimeandika namba zangu pale nikatafutwa. Ila kuna wengine wanatumia tofauti, kwamba anachukua labda picha ambazo sio nzuri akatupia pale kwenye mtandaoni. Kuna watoto, kuna watu wazima, kuna mtu anaweza ka download labda hana nia ya kumuonyesha mtoto, si ndivyo? Mwisho wa siku yupo nyumbani na familia yake, mtoto kashika simu, kaangalia kakuta ile picha. Pale kuna kitu anaweza akachukua. Mwisho wa siku mtoto kafanya hiki kibaya, baba unakuja kushangaa, huyu mtoto kitu kakionea wapi? Kumbe ni chanzo chote ni wapi? Ni kwenye mtandao. Unakuja kumpiga, unamfanya kumbe kwenye mtandao ambao ni kitu ambacho umedownload wewe sicho, ukaja ukani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama wasanii tutumie mtandao kuendelezea vipaji vyetu na kujulikana zaidi. Tusitumie mtandao kama sehemu ya kupotosha jamii.
Kwa maono yangu ni kwamba wasanii wengi sio wabunifu, na mpaka umeitwa msanii na maana unatakiwa uwe mbunifu uweze kuelimisha jamii. Sasa kuna mtu anafanya kazi zake, anaposti mtandaoni, akiona hapati viewers, hapati mashabiki, atumie ile njia ya kutafuta kiki, kupiga picha za ovyo na kuposti ili watu waweze kumuona katika mtandao na kujua kwamba yule ni msanii, ila anatumia njia fulani kutafuta kiki.
Kupata kiki ni lazima kuweka vitu ambavyo havistahili kwenye mitandao ya simu ama kwenye mitandao ya kijamii. Ni lazima mfanye hivyo. Hamwezi kuwa na ubunifu ambao watu watawafahamu na kuwaheshimu na kuona kama mnajitahidi hata mkaendelezwa.
Kuna swala la kuiga. Umeona watu wengi wamekuwa wakiiga, mtu fulani kafanya hivi naye afanye hivi. Umeona, kwa mfano tunarudi kwenye swala la mambo ya kiki. Wengi wamekuwa Wakiboost, labda kwa mfano anataka aachie nyimbo, wengi unakuta lazima afanye kitu ili mradi watu waone kuna kitu gani, kutengeneza tension ya kuachia nyimbo. Umeona? Sasa hiyo imekuwa ina rotate sana kwa Tanzania, watu wengi wamekuwa wakifanya hivyo kwa sababu unakuta anataka aachie nyimbo, lazima afanye kitu cha ovyo au kitu chochote ili mradi kikamboost watu wajue kuwa huyu mtu anataka aachie kitu fulani. Umeona? Sasa hiyo imekuwa ikiwakosti watu wengi, hata kwa wasanii na watu wengine tofauti, watu wa chini. Umeona? Mtu unakuta ana copy, anaangalia kwa mfano mtu fulani msanii mkubwa kafanya kitu hivi, sasa yeye anakuja anakileta kwenye maisha ya kawaida kwa sababu ya kukopi. Umeona? Lakini hiyo ni sababu kubwa ambayo inaletwa na wasanii kutokana na kuiga maisha mengine kutoka nje ya hapa na maadili ya hapa kwetu Tanzania.
Mimi kwa maoni yangu naona vijana wengi wa kisasa wana tamaa ya mafanikio, nikimaanisha kwamba wanaona kwamba labda kuna wasanii sasa hivi ambao wako kwenye range ya juu ambao wanapata viewers milioni 2, milioni 3. Kwa hiyo anaona mimi jina langu bado dogo, nikiweka labda kazi yangu napata viewers labda 150, 200. Anaona kwa nini wale wanapata vile? Anaona bora ngoja nifanye vitu vya ajabu, lakini hajui kwamba wale watu walitumia muda kutengeneza kile kitu. Kwa hiyo sanaa inahitaji upate muda wa kutengeneza jina lako na kuitengeneza sanaa yako. Unakuta tu mtu labda yeye anapiga tu piano, haimbi wala hafanyi kitu, anapiga tu piano. Lakini watu wanaona kazi kwamba huyu mtu mbona wa tofauti, kumbe mtu katumia muda wake mwingi kutengeneza kile kitu. Kuna msanii kama nimzungumzie msanii kama Mrisho Mpoto. Ni msanii ambaye yeye hajawahi kufanya, hafanyi vitu vya ajabu, ni msanii ambaye anaelimisha jamii, lakini anapata viewers nyingi na kwenye kazi yake anaingiza pesa. Kwa hiyo watu wengi, wasanii wengi wanapotosha jamii kutokana na kwamba wana tamaa ya mafanikio ya haraka.
Kutokana na usanii kwamba tunasema usanii ni kioo cha jamii, ila kwa sasa tunasema kwamba mtandao wa jamii imepewa kipaumbele kikubwa sana hadi kwa umri ambao hauruhusiwi pia, kwamba unakuta hadi watoto ambao wanatumia simu ambazo zinaweza kuingia kwenye mitandao ni watoto ambao umri wao ni mdogo sana, na wakubwa ambao tuseme wameshatangulia kwa sasa hivi wamechukulia kwamba maisha yao yote tayari yako kwenye mitandao, kwamba nikipost chochote mimi ambacho nakifanya kwamba fans zangu watakiona, lakini fans ambao wanakiona si fans wote kwamba umri wao wanaruhusiwa wakione kile kitu, lakini wengine umri wao ni nini, ni mdogo. Kwamba tunasema kwamba hakuna sheria na limit ambayo imewekwa kwamba watu fulani watu fulani ndio wanaweza kutumia mitandao. Na vivyo kwa upande wetu sisi wasanii, maisha yetu ambayo tumeshachukulia kwamba hatuwezi kufanikiwa pasipokuwa na mitandao. Yaani hatuwezi kufika kokote pale pasipokuwa na nini, na mitandao. Sasa mimi kwamba kama mwenzangu aliposema kwamba ubunifu umekuwa mdogo sana. Kwa hiyo unaona kwamba nikipost kitu chochote ambacho mimi kwangu kitakuwa kibaya ndio ambacho kitanifanya mimi nipate kiki na kuongeza jina langu pia.
Kitu kikubwa kinachofanya wasanii tuonekane kama tunapotosha maadili ya jamii, kuna kitu kinaitwa ushindani. Ushindani unachangia sana. Ina maana kwamba unaweza ukaona fulani kaposti labda nyumba kubwa nini, unaangalia sasa mimi nitaposti nini cha kumzidi yule nionekane na mimi kama msanii mkubwa. Ndio utakuta unafanya vitu ambavyo havieleweki, unaposti hivi na hivi kinyume na maadili ya nchi yanavyotaka. Ndio maana unakuta unafanya vitu kinyume, huna cha kufanya umzidi, unakuta unafanya kinyume. Sasa watu wanaotazama unakuta unawapotosha.
Mitandao ya kijamii imeletwa hapa nchini ili kuja kutufaidisha, sio kuja kutupotosha. Kufanya kitu kibaya sio lazima uposti tu picha ya ngono au posti matusi, ila kuna vitendo vingine vya ukatili unaweza kukiona mtu akakichukua afu baadaye akaja akakiposti. Mtoto mdogo anapoangalia, mfano mtu amechukuliwa video akiwa anakatwakatwa mapanga, mtoto mdogo anapoona vile, unakuwa unamjengea picha nyingine tofauti na vitu ambavyo amezoea kuviona. Unapotaka kuposti kitu au kuweka kitu katika mitandao, jaribu kwanza kufikiria mara mbili au mara tatu, hichi kitu kitawaathiri watu au kitawafaidisha watu. Unapoona unafaidika wewe, wapo wengine ambao wanakuwa wanapata hasara kwa kile kitu ambacho unakuwa unakiposti.
Napenda kuwauliza, mmesajili namba zenu za simu kwa kutumia alama za vidole? Ni hima mfanye hivyo, kwa sababu nyinyi ndio mnaweza mkahamasisha zaidi. Lakini mnafahamu kama usajili huu unaendelea.
Na ni muda mfupi, Disemba 31 ni mwisho. Kwa hiyo mnataka kuiambia nini jamii kuhusu usajili?
Mi nafikiri kama wajibu wangu, kama nilivyojitolea kuwalea hawa vijana hapa, vijana wengine wamekuja intake hii wapya, vijana nilioanza nao miaka 3, nafikiri wao wako kwenye stage nzuri, na kila siku huwa napenda kuwapa mafundisho mapya kadri ninavyoyapata. Kwa hiyo nafikiri nikiwapa tu mfano, hapa juzi tulikuwa na safari ya kwenda Nairobi kwenye East Africa Got Talent. Tulipata tabu sana kwa ajili ya kupata passport kutokana na vijana kupuuzia haya mambo, lakini ni vitu ambavyo mara kwa mara nawaambia. Kwa hiyo wale ambao walienda Nairobi nafikiri wana mwamko mkubwa na swala hilo, nafikiri wanalifuatilia. Bado kulikuwa na matatizo ya wazazi, wengine hawana vyeti hivi na hivi na hivi na hivi, lakini tunalifuatilia kwa hawa. Na hawa wapya waliokuja sasa hivi bado tuko kwenye mchujo wa kuangalia nani atatufaa, nani wa kumuondoa mpaka itakapotimia. Nafikiri masuala yao pia tunawashughulikia. Wengine umri unaweza kuwa bado wa kutumia simu, wengine hawana simu kabisa, umeona. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kama Beyond Entertainment kuwaelimisha kwa kile tunachokiona ni katazo na fundisho zuri kwao, ndicho tunachojitahidi kukifanya. Nafikiri hata ukiangalia jamii yetu tulionayo unapata picha halisi ya nini ambacho tunatakiwa kukifanya mara kwa mara ili waweze kukaa katika mstari ulionyooka.
It's beyond, baby. Papa on the beat.
Sajili laini yako kwa alama za vidole, mana kukamilisha usajili wako ni kitambulisho chako, mana muda unaotumia kutuma meseji za uchochezi ni bora kutumia mtandao kwa faida yako. Unaweza fanya biashara mtandaoni na maarifa mengi utapata mtandaoni. Mitandao ni elimu, mitandao ni shule. Hebu fanya jihakiki, jisajili TCRA. TCRA, TCRA, TCRA. Cha taifa kitambulisho chako, maliza usajili, mana ni muhimu kwako. Sufureni kungojea ya. Usiposti picha za utupu kisa ufaidishe wenzio, kuna sheria tafuata mkondo. Unaweza fanya biashara mtandaoni na maarifa mengi utapata mtandaoni. Mitandao ni elimu, mitandao ni shule. Hebu fanya jihakiki, jisajili TCRA. TCRA, TCRA, TCRA. Sajili laini yako, kukamilisha usajili wako ni kitambulisho chako. Usiposti picha za utupu kisa ufaidishe wenzio, kuna sheria tafuata mkono. Unaweza fanya biashara mtandaoni na maarifa mengi utapata mtandaoni. Mitandao ni elimu, mitandao ni shule. Hebu fanya jihakiki, jisajili TCRA, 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 TCRA.
It's beyond, baby.
Kwa kuwa zoezi la kusajili laini zetu za simu kwa njia ya biometria kwa kutumia alama za vidole bado linaendelea, kile kipengele chetu cha nani leo yuko katika kampeni hii ndio kimewadia. Najua huwezi ukafikiria ni nani.
Tumuone basi.
Mimi William Lukuvi ni mbunge wa jimbo la Isimani, wilaya ya Iringa. Nimeshasajili laini zangu zote kwa kutumia alama za vidole. Na waomba Watanzania wote mshiriki katika zoezi hili kabla ya muda wa mwisho haujafikia tamati.
Zoezi hili mwisho wake ni tarehe 31 mwezi Disemba mwaka huu wa 2019. Ndugu Mtanzania mwenzangu, nenda kasajili laini yako ya simu sasa, usingoje foleni. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali, bado tuko mkoani Dodoma, na tukiwa bado hapa, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania walikuwa na mkutano wa wadau wa habari kutoka kwenye kanda ya kati ambayo inajumlisha mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida, mkoa wa Tabora na hata mkoa wa Kigoma. Tuliweza kuwahoji hao wadau wa habari na baadhi yao wakiwa hata wamiliki wa vyombo vya habari, hasa kuhusu hili zoezi la kusajili laini za simu kwa kutumia alama za vidole.
Tunapozungumzia usajili wa line kwa kutumia fingerprint kuna umuhimu mkubwa sana. Hasa kitu cha kwanza kinakupa uthibitisho na utambuzi wa kutambua kwamba wewe ni mmiliki halali wa laini yako ya simu. Tunapozungumzia usajili wa laini za simu kuna faida mbalimbali, lakini nitaweza kuwaeleza chache tu. Moja ni kuweza kuthibitishwa na kutambulika kama mmiliki halali. Kuna bahati mbaya inaweza ikatokea kama umepoteza simu kwa bahati mbaya, au inawezekana kuna watu imetokea mahali wakakukaba ukaibiwa, ni rahisi kuweza kutambua na ni rahisi kuweza kuibaini iko sehemu gani. Lakini pia vile vile tunapozungumzia umuhimu wa kusajili line, tunatambua kwamba sasa hivi dunia inabadilika, teknolojia inazidi kukua. Kwa hiyo ni lazima tuendane na mabadiliko ambayo yanatutaka kwa mujibu wa sheria, ili kuweza kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata nafasi ya kuweza kuwa ni mmiliki halali. Tunazungumzia zamani kulikuwa kuna laini watu kila mmoja anasajiliwa mitaani, lakini sasa hivi tunakwenda kwenye teknolojia, dunia inazidi kubadilika. Kwa hiyo ni lazima na sisi tubadilike, tuende kwenye mfumo wa kisasa, tuweze kusajili laini zetu kwa kutumia fingerprint. Mimi nimesajili na nawasihi na nawashauri wengine kwenda kusajili laini zao. Faida ambazo zinaweza zikapatikana kwa mtumiaji wa simu pindi utakaposajili laini zako kwa mfumo wa fingerprint. Kuna faida nyingi. Mojawapo, kitu cha kwanza, inaweza ikatokea mtu ameweza kuiba labda simu yako. Ile itakusaidia kuweza kutambua mtumiaji halali na itakuwa inaweza inakusaidia kuonyesha pia kwa sasa hivi inapatikana wapi. Lakini pili, sasa hivi kumekuwepo na wizi wa njia ya mtandao. Unapokuwa unatumia sasa hivi ni rahisi kuambia kwamba huyu sio mtumiaji halali, na inawezekana ikakufahamisha vitu vingi. Lakini pia tunapozungumzia kusajili line, kuna vitu vingi na ni kwa sababu ya kuweza kutunza kumbukumbu na vitu mbalimbali ndani ya simu yako. Lakini kama haitoshi, unaposajili line yako katika mfumo huu mpya, utaweza kukusaidia kukulinda na watu ambao hawana nia njema katika matumizi yako ya simu. Na ndio maana pia tunashauriwa unapokuwa unataka kutumia simu, inashauriwa kuwa ni simu ya kwako binafsi, na unashauriwa pia usimwazime mtu wala usimpe simu mtu kwa ajili ya kuweza kuitumia kwa watu mbalimbali. Mimi inawezekana nikawa ni mshuhuda, kuna watu wanakuja anakuambia naomba niazime, napiga simu, kumbe anatumia simu ile kwa ajili ya kuweza kufanya ujambazi, na pindi utakapomwazima mtu mwingine, tatizo litakalokuja kutokea, last call tunaandika alikuwa anaongea na nani. Kwa hiyo zinapokuja kwenye kufanyika tafiti za kiuchunguzi, tunabaini kwamba ni mtu fulani. Kwa hiyo tuzingatie na tukumbuke, tusiwe tuwaazima watu kutumia simu, ama msitumie simu moja zaidi ya watu wawili. Inaweza ikawasababishia madhara makubwa pasipo kutarajia au pasipo kujitambua. Kwa hiyo mimi nawasihi watu wasajili laini zao, watu waende wakasajili upya, kwa sababu zitawalinda na zitawatunzia siri nyingi, kwa sababu tayari wamekwisha kusajili laini zao.
Usajili wa simu kwa kutumia alama ya kidole na afiki kuwa ni nzuri kwa sababu inasaidia katika kutunza usiri wa mtumiaji wa simu, lakini pia inapunguza ile kwamba mtu akiweza labda ukapoteza simu, ikatokea labda ukapoteza simu ama ukaibiwa, basi mtu mwingine yeyote hawezi ku access information zako katika simu yako kwa sababu ina fingerprint ambayo ni ya kwako, mtu mwingine hawezi kuingiza ama kufungua.
Muda unayoyoma kweli kweli, yani mambo ni mengi, mambo ni mazuri. Kampeni ya usajili wa laini zetu za simu kwa kutumia alama za vidole bado ungali unaendelea. Nataka kukueleza hivi mpenzi mtazamaji, iwapo kama hujasajili laini yako ya simu kwa njia ya biometria, njia ambayo hutumia alama ya vidole pamoja na kitambulisho cha kitaifa ama namba ya kitambulisho hicho kutoka NIDA, basi wakati ni huu, na ninasema usingoje foleni, kaisajili laini yako ya simu sasa. Mwisho ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2019 kwa wale ambao tayari wanazo laini za simu na zinatumika. Ndio maana hata wanaotoka kwenye kile kipengele cha kampeni wanasema nimeshasajili laini zangu zote za simu. Kwa hiyo wewe ambaye una simu inayotumika, kasajili hiyo laini. Huna njia, utafungiwa kweli kweli. Na yote hayo ya nini? Ngoja ngoja humuiza matumbo, muda ndio huu na muda unayoyoma. Kwa nini husajili sasa? Usingoje foleni. Mpaka wiki ijayo siku na saa kama ya leo, mpenzi mtazamaji, na kuambia laborare storare. Kazi ni sala, sala ni kazi. Ni mimi wako Mama Terry.